Pembeni yangu ni kikundi cha Madhabahu ambacho chenyewe wanazunguka mtaani na kutoa injili au neno la Mungu kwa njia ya mtaani, na imeleta umaarufu sana hapa jijini Tanga, na leo hii wamefika maeneo ya barabara ya 15, eneo ambalo lina mkusanyiko mkubwa sana wa watu. Labda na pembeni yangu tayari naye mmoja wa viongozi wa kikundi hiki. Habari,
Salama bwana.
unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Mpesa.
Hiki ni kikundi au ni kanisa?
Ni kikundi, ni huduma yangu mimi hapa ambaye na hudumu kwa njia hiyo ya Injili, yani kuwahubiria watu kwa njia ya uimbaji.
Okay.
Nitamalizia Arusha, nitarudi kupumzika mwezi wa tatu tena nitaanza. Kwa hiyo nazunguka Tanzania nzima.
Unazunguka nchi nzima kwenye makanisa yote na dini zote.
Yani mimi sina kanisa wala dini, yani ni dini zote zinahusika kwenye, sisi tunahubiri habari njema kwa watu wote.
Okay.
Haijalishi iko na dini gani, sisi tunahubiri habari njema kwa njia hii ya uimbaji, lakini vile vile kwa njia tu hata ya kuongea nayo pia watu naongea.
Naongea. Hizi nyimbo zinazoimbwa hapa kwenye ili gari ambalo mnazunguka nalo ni za kwako au ni za nani?
Ni za kwangu mwenyewe, na ndio maana hata maudhui yananifaa mwenyewe.
Kwa hiyo kumbe ni nyimbo zako hizi.
Ni za kwangu mwenyewe.
Okay. Naona unazunguka na baadhi ya vijana. Labda hawa vijana sasa inakuwaje?
Hawa vijana nimewaajiri.
Umewaje?
Ajira hii ni ajira, kwa hiyo nimewaajiri, wananisaidia.
Okay.
Kwa hiyo wananisaidia afu nawapa mkwanja, si unajua tena maisha kabisa yani.
Na wewe unafadhiliwa na nani sasa?
Yani ananifadhili ni Yesu peke yake.
Okay.
Ni Yesu peke yake. Mimi sifadhili na mtu yote zaidi ya Yesu peke yake.
Kwa hiyo
Na sio kwamba hawapo wafadhili.
ndio.
Mara nyingi wakati tunaanzisha hii huduma, nimeangalia mambo mengi. Nimeangalia kwanza kuwekewa limitation. Mtu akishakupa hela anakupa limitation kwamba mimi nataka ufanye 1 2 3. Sasa mimi sitaki hiyo. Mimi nataka yani mimi huduma yangu iwe huru.
Okay.
Niwahubirie watu vile ambavyo Mungu anataka niseme. Sio vile watu fulani wanajikaa. Unajua kuna watu fulani wako kama miungu, wanakaa sehemu fulani wanasema sasa tunataka sisi ufanye hivi. Sisi tunahitaji, sisi tuna hii huduma iwahubiri watu wa aina tofauti na bila masharti ya aina yoyote.
Ya aina yoyote.
Unajua kuna masharti, watu wanawekaga masharti. Sasa mtu anakuwekea masharti kama amekupa mkwanja, bwana wewe endeleza. Na ndio maana mimi najitahidi nafanya mwenyewe. Kila kitu anafanya mwenyewe.
Hivi sasa tunavyozungumza mamilioni ya watu wanakutazama. Mtu akijitokeza anasema kwamba mimi nataka nikudhamini, uko tayari?
Niko tayari lakini bila masharti. Mimi ugomvi wangu kwenye masharti tu.
Kwa hiyo wewe hutaki masharti.
Masharti sitaki. Anadhamini sawa, anadhamini kwa sababu atakuwa na yeye anafanya kwa Mungu. Kwa Mungu wake, lakini sio ananidhamini afu sasa ananifungia kwenye kibotolo fulani.
Ndio. Okay.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka hivi sasa umezunguka mikoa mingapi?
Sasa hivi nilianzia Dar es Salaam ambako ndio nakoishi, nikamaliza nikaenda Dodoma na Morogoro, nikaelekea Dodoma, Dodoma nikaenda Iringa, Iringa nikaenda na Mbeya, Mbeya nikaenda mpaka Songea, Songea nikalitani, nikaja nikapitia ile ya Mbeya ile, nikaja kutokea nani wapi wanaita nini Mpanda, nikatokea Mpanda nikaingia Kigoma, Kigoma Tabora, Tabora ndio nikaelekea mpaka Musoma huko. Kwa hiyo nimezunguka hivyo Musoma mpaka nimefika sasa, ndio nataka nimalizie pande hizi alafu nirudi kupumzika kidogo.
Umezunguka sana. Labda ni mkoa gani ambao wewe umeona kwamba kuna idadi kubwa ya watu waliojitokeza?
Watu wapo tu sehemu zote, sio idadi kubwa ya watu ni sehemu zote wapo. Unajua tofauti ya huduma yangu mimi haitegemei watu waje.
Okay.
Huduma yangu mimi inawafuata watu huko waliko, kwenye shughuli zao kama vile masokoni.
Hapo.
Sasa masokoni lazima watu wawepo. Kwa hiyo mimi sio wale ambao wanasema njoo njoo njoo, maana anaweza akaja au asije, lakini mimi naenda. Hata wewe mwenyewe umenikuta hapa, mimi nimekukuta hapa, nimekupata hapa kwa sababu nimekuja kwako.
Umenipata.
Ningekaa huko usingekuja.
Ni kweli.
Kwa hiyo huduma yangu mimi nawafuata watu huko huko waliko.
Changamoto gani mnazokutana nazo?
Changamoto zipo za kawaida, sio changamoto, ni za kawaida tu. Biashara hii huduma hii hapa huwa inaambatana na biashara ya CD pamoja na flash.
Lakini kwenye CD pamoja na flash CD sasa hivi tunajua biashara hii imekuwa tena sio Sasa hivi tumeingia kwenye flash, lakini kwenye mfumo wa flash bado watu sio waelewa sana. Kuna flash za aina tofauti, za aina mbili. Kuna flash za audio na flash za video. Flash za audio manake video hazihusiki. Kwa hiyo mimi huwa nauzaga audio nyimbo zangu. Yaani kwamba umo unanunua nyimbo zangu na sio uende ukaweke, labda uchukue uende ukaweke kwenye flash yako huko na wewe unayeamini sana mwenyewe. Lakini mimi huwa nauza nyimbo. Lakini sasa watu wanakuwa na changamoto zinatokea za namna hiyo. Hiyo moja mbili, hizi CD tunazoziuza mara nyingi huwa tunafika kwenye sehemu wanatutengenezea. Sasa wakishatutengenezea watu wengine wanatengeneza ambavyo sivyo. Kwa hiyo bado lawama inabaki kwangu mimi. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo huwa nazipata ambazo nimeshazizoea hata hivyo.
Hujawahi kufanyiwa unani wowote njiani humu unapozunguka humu mtu akakudhihaki?
Ziaka ipo. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja mtangazaji. Ukiona wewe yani hauziakiwi, ukajiona umekubalika sana, yani wewe hujafanya lolote. Mtu yote anayefanya kitu cha maana lazima aziakiwe tu. Kwenye kuziakiwa hiyo sio issue. Issue ni kwamba tuna Injili inasema, Biblia inasema kwamba imani inakuja kwa kusikia neno la nani? La Mungu. Sasa haijalishi anayesikia anakuwa na mawazo gani, lakini neno huwa lina kawaida ya kufanyaje? Ya kumea. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na hilo kitu. Yaani hata nitukane hapo, mimi nitaendelea kugonga ngoma, alafu mwisho wa siku hata yeye mwenyewe atashuhudia kwamba kuna siku moja alisikia neno.
Hebu waambie Watanzania neno lolote.
Namwambia mama yetu Samia ambaye ndio rais kwamba sisi watu wa design kama ya kwetu sisi, wakati mwingine watu wanaonaga kama sisi tuna matatizo. Sisi hatuna matatizo, ila hatujawezeshwa kufanya vitu. Na walemavu wenzangu wasijibweteke, wakae tu kuombaomba, wafanye kazi, watumie akili zao, wafanye kazi. Kama mimi unavyoona muziki huu hapa huu, sikosi 200 300 na watoto wanaenda shule. Hata we mlemavu ambaye unaniangalia, ulemavu wako sio tatizo kwamba eti ukae utulie tu uombeombe. Inatakiwa ufanye kazi ili maisha yaende.
Hebu taja namba zako za simu.
Namba zangu za simu ni 0755 47 18 70.
Taratibu.
0755 47 18 79. Vile vile unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yangu Emmanuel Mathias Mpesa, unakuta burudani tofauti tofauti ziko pale. Mungu awabariki sana.
Emmanuel
Emmanuel Mathias Mpesa, Madhabahu.
kikundi. Pembeni yangu ni kikundi cha madhabahu ambacho chenyewe kinatoa huduma maeneo ya mtaani au kwa njia ya mtaani, huduma kwa njia ya mtaani, kinaongozwa na ndugu yetu Emmanuel. Tumemwona na hii ndio injili yenyewe ambayo inasambazwa mtaani kwa njia ya kutembea. Tunafuata huduma, lakini sio huduma inakufuata na sio wewe kuifuata huduma. Naitwa Boniface Gideon, Honchi Info TV.